Guys, this is Memphys Designers here, and I'm chilling with Mzee Kenya Studios. Keep watching this channel. You can like, subscribe, and comment down the section. Peace out.
Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision.
Hi guys, my name is Jemima. Tuko hapa ndani ya Woodley Wares. Unaweza tufollow kwa social media platform zetu, tuko pale IG, tuko Facebook @WoodleyWares. Pia unaweza tupata WhatsApp. Na pia tuko hapa na Mzee Kenya ndani ya duka letu. So guys, support your guy pale Instagram Mzee Kenya Studios, pale Facebook Mzee Kenya Studios, alafu pale YouTube guys. Keep watching, subscribe, share, comment na usisahau kale ka bell. Click that bell. Yo yo yo.
Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision.
Of course, kitu ya kwanza kwa job, kama kuna kitu ngumu ni kitu inaitwa consistency. Consistency ni ngumu sana. Juu at times job inaweza kuwa ngumu juu si kila mwezi utakuwa na zile target zenye umepata. As in, okay, kitu ya kwanza naweza sema, one of my struggles ilikuwa kitambo ni kwenda kutafuta hizi vitu, especially huko Gikomba. I used to go at 3 a.m. in the morning. So at that time ni kinda stressful kuziendea na kwenda kutafuta. Plus unaenda kutafuta kitu juu utapata nini. So plus uko na taste iko juu and unataka kuletea watu vitu quality. So in a way that unaweza enda ukose vitu, you will have to postpone siku ingine ya kuingia soko ndo uende umake sure kenye umeletea customer ni quality number one. So probably hiyo maybe kurauka mapema, hiyo ilikuwa the first challenge kitambo, but nili overcome juu nimezoea for now. And the next thing, ndo as in to attract customers, you need to invest a lot in your shop, as in modification, in display, in vitu mingi and as in ni vitu mingi sana zinatuma as in zikupull back kama ufeel ni kama uta give up sometimes. Kitu ingine pia tuseme ni kama bills. Bills kwanza ndo najua naweza ongelelea on behalf of many entrepreneurs. Bills ndo zinarudisha watu wengi labda nyuma. Labda mtu ameanza kitu na psych, umesema lazima watu wabuy nini, and then ina turn out as in haita happen venye ulikuwa umepangia. Juu kwa ma entrepreneur wengi wanasemanga biashara mpya especially unafaa kuipea like 6 months ndo at least ishike, as in ishike ile morale, unaona, ndo at least uweze kujilipia bills na nini na nini na nini. And hiyo 6 months inafaa kuwa consistent, si vile unaamka leo kesho ujifeel, lazima urauke kila siku. So sana sana I can say ni bills, but the moment umefika to a point where umekuwa consistent kwa industry, hizo bills inaendanga inakuwa saa easy ya kuzilipa and you focus now on building and growing yourself even much further. Hiyo nasikianga ni challenge, but I think kule kunataka mtu mjanja pia, na usikuwe tu na haraka za kuchukua vitu. Ukienda kule usikuwe tu na haraka, we chagua kitu tu pole pole. And mahali naweza sema unaweza jipata labda umejiingiza kidogo kwa vitu zenye umebeba, ni especially wakati unabeba vitu mingi. So wakati unabeba vitu mingi na kule tunaingianga mapema like 3 a.m., 4, 5, na kuna giza. So usipokuwa keen enough unaweza beba vitu haukuwa unatarajia kubeba, na ukifika ndo una realize, ah, hapa nilijicheza. But mtu amekuwa kwa hiyo place for a while inakuwa easier for him or her. Juu kama mi nimekuwa huko, juu hii job saizi naweza ipea, nimekuwa hapo for 7 years. So mtu amekuwa huko for 7 years si rahisi, but mtu anaanza inaweza kuwa a bit challenging. But the more you proceed and you have the persistence and the consistency, inakuwa easier for you to deal with these things. Okay, ile kitu inatumanga ni feel nafaa kuendelea despite hizi ma challenges zote ni kitu tunaitanga passion.
Ukiwa unapenda kitu, as in ni ngumu sana kuchoka. Mi naamka kila siku naingia hii kazi like it's my first day in this job. Na naingia tu na psych, it doesn't matter nini inaendelea, the kind of things that I have to do. As in, ukipenda tu kitu, una feeling unataka tu kuendelea. And ukiwa na ambitions za kukuwa na kitu, as in una imagine kila siku, una vision kila siku unaiona, so you have to keep working hard every day. Okay, in the coming future, unajua in the coming future it can be tomorrow, next week, next year, anytime. But hopefully, hata si hopefully, I know it will happen. I need to start my own brand. Kama ni Memphys Designers, ni build as in a company yenye iko under Memphys, yenye sasa naweza make hizi vitu without kutegemea ati I have to sell other people's brands. Like niko na brand yangu. Kama ni Memphys, iko ni Memphys from head to toe, from the shoes, from the pants, from the t-shirts, everything, with the capes and everything. That is my biggest goal. And yes, I know I will achieve that. For the efforts zenye nimemake already, nilikuwa nimeanza kuprint kofia zangu na my t-shirts. Already nilikuwa nimefanya hivyo last year. But as of now ni kama zimeisha. Nilikuwa nimeleta kadhaa za kujaribu nione kama wase watazikubali. And actually nilileta and they were out of stock in a short time, and I'm looking forward to bringing zingine. Unajua ni time ni vitu ni kujaribu tu. So in a few moments time nitakuwa nimezi restock, but as of now as we speak zimeisha. So hiyo ndo ile step nimefanya ya kwanza nikijaribu kufika hapo. So we have many things. Visit us at our shop at Mai Mahiu. It's called Mathingira Building, next to Limuru and Nairobi Stage. Siku hizi sana sana watu wanatumia Instagram. Instagram ndo unaweza pata vitu, hadi display yake tumezi display vizuri sana pale. And Instagram tunajiita Memphys underscore designers underscore. Memphys, na ni Memphys yenye iko na Y instead of an I, and then underscore designers underscore. Ukitafuta tu Memphys Designers utaipata tu hapo hivyo. You have like around 6,000 followers. Utaicheki mahali and you can, unaweza scroll hapo hivyo, you can find our number hapo hivyo. Na bado on Facebook it's Memphys Designers. And yes, unaweza pata vitu zetu hapo na unaweza order. As much as tuko Mai Mahiu, watu wengi wanasemanga Mai Mahiu ni mbali sana, you can't deliver, but I personally naendaga Nairobi 3 to 4 ama 5 times a week. So nikienda pale it's easier for me, naweza kutumia anywhere juu ma stages ziko hapo, ukitaka wapi, Kiambu, anywhere, hata Mombasa, anywhere we will send your items na tutakufikishia fiti. And yes, thanks for the support. Okay, for those who don't know the location, you can even go on Google Maps. You can Google Memphys Designers. We are located at Mai Mahiu, next to Limuru and Nairobi Stage. It's called Mathingira Building. Ulizia tu shop ya Memphys. Yes, utaipata hapo. And yes, we'll be right back after the break.
Hello, everybody. My name is Jeremiah Kuria. I am the Executive Director of Ubuntu Life Foundation. And I am one of the clients for Mzee Kenya Studios. And oh, what a joy it has been as a client to work together in partnership. We have been having lots of jobs to do for the foundation as we support the children with special needs, needing lots of photos taken, lots of videos. And the work has been of high quality. I've appreciated that. And more than anything else, I've enjoyed the commitment of the team of Mzee Kenya Studios, because they are always committed. They are always there. And when you agree on the timelines, they always do it. If you say 3 p.m. on Friday, 2:55, you have all your videos, all your photos, good quality. I've enjoyed as a client.
And I just highly recommend that you continue to support the work that Mzee Kenya Studios is doing. And so continue watching this channel of Mzee Kenya Studios as you continue to enjoy all the things that will be coming later on. Asante sana.
Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision.
Anejeni Mamorio.
Ai, ai.
Ai, fiti fiti.
Ai.
Alafu itakuwaje?
Ai, ai.
Alafu mbona huyo mzee anaonekana kama ameboeka hivyo?
Sasa usikie huyu mori yangu hapa hivi. Kuna venye alikuwa aite msee wake nini wa shoot. But then huyo msee haturn up. Walikuwa enda shoot na manzi yake. Then huyo msee alikuwa already ashalipa 5K, 5K mzima. But then huyo msee akimpigia ashiki simu, hapatikani hadi ya show up manzi. I think huyo msee ni kukoniwa amekoniwa.
Eh, bro, umekoniwa?
Ai ba.
Manze hadi sijui nifanye nini.
Bro, kwani hujui sasa wanajiita Mzee Kenya Studios?
Wapi?
Like hiyo kampuni inakuanga legit. Like wanafanyanga film production, photography kama yenye ulikuwa unataka, graphic designs, voiceovers, yani kila kitu kwa hiyo field.
Walai.
Hebu angalia, hebu toa simu angalia kwa YouTube channel yao. Unaweza ona kuna mafilms hapo, nini, documentaries, unacheki sasa una subscribe hapo. Pia bado kwa Facebook wanajiita Mzee Kenya Studios. Cheki kuna samples za picha huku, pia Instagram. Yeah, unaona unaweza follow. Kwa hata ukicheki kwa hii timeline yao, pia unaweza ona picha ni legit, high quality.
To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our two YouTube channels. Also email us through mzeekenyastudios@gmail.com or call on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision.
Ladies and gentlemen, gentlemen and the ladies. So check it. Nikiwa high school by then nilikuwa nataka kuwa rapper. Maybe I can rap something kidogo and maybe sijui itakuwaje. Anyway, let's have fun. Check it. Ati vile idhaa inatamba, basi bei ya bidhaa inapanda, nimekafunga nika nimejita ina kamba. Toka mazishi so ifai matanga, lakini mazishi imefanya ni baika shamba, shamba na pia pamba za kujigamba. Mimi ni plumber jivi natamba na kuomba bani na panga na madimanga za kumanda na hanga Mrs. Blanda niko sambamba. Mimi nasika tuna banka bazuka bro, hatuchomangi hizo kansa za duka no, si ubantu kibapa, tukicheka tubo tumejigaska fanta bambuta jo. Shh, punguza pop, punguza pupa, lazima unataka kuandikiwa umbu na chupa pang. Hapo usipoomba Mungu utakufa, wakisikia nikiroga wanakumbuka tu paka mabigi na panje vila biti na bang na wateka koko mia miti na bang bless, wanajua vile mimi na come fresh. Swag safi mambo vipi madam resh, come close nikupige katang test, jua kuna nigga ready to contest. When you studio keti chini la threats hazinitishi nina jeshi ya kamjesh. Miwa nimewasoma in case watan manyoka miuma ngani na mpaka mafano chocha from moda uyoma na kaslange ocha. Nimetoka Bungoma kani nimehang kwa chopa na machiki D wametucheki tu tuki BG isili tukishikisha miti na Big G CBD sindo pita na simu simeminishi gidi shinda kogojeli mada is E yani ukedi malaria na TB kali msee niko area na CV toka UK mimi mgeni hapa jiji choka na hizo ngoma za Nigeria kwa TV from Emialade Iyanya mpaka Flavor mafalani yaje jifanya kani Flavor ndo wanatufanyia na hizo ngoma zina udhi the all sound same kuwa show mimi sina budi Marapa kwa biti hapana wana copy designer wako wengi fake utadhani Nairobi ni China na mimi ni kama machine nikipanga maskim so si niko pay na sakodi za kodi ni mine. Marapa ngapi Kenya wanatucheat na do wewe umehit Kibera mimi nimehit majuu yani sasa inasifiwa na masista do facts only nigga on speak the truth yeah.